Ndivyo Mungu anavyosema, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Hayo ni maneno ya Mungu, sio hadithi kwamba utasema mdhaifu. Maneno ya Mungu, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Huu umma wenu ni umma mmoja na mimi ni Mola wenu, niabuduni. Kwa hiyo umma huu ulio mmoja kuja pamoja yawezekana. Kwa nini siwezekana? Kama ingekuwa haiwezekani tusingeambiwa tushikamane. Sisi Waislamu Mwenyezi Mungu anatuambia kabisa, nyinyi nimekutumeni kazi, kama hivyo tushaambiwa, sisi ni makhalifa, tuna kazi ya kumwakilisha Mwenyezi Mungu katika amri zake. Sasa kazi hiyo ni kubwa mno, lazima tuwe wamoja, lazima tuwe pamoja. Wajahidu fillahi haqqa jihadihi wajtabakum wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada ala an-nas. Wajahidu fillahi haqqa jihad, mfanye juhudi katika jambo la Mungu, ukweli wa juhudi. Na Mwenyezi Mungu hakujalia ugumu katika dini. Ma ja'ala Allahu fi dini min haraj. Hii ndiyo mila ya baba yenu Ibrahim. Mungu ndiye kakuiteni nyinyi Waislamu. Huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha, tangu mwanzo huko mpaka kwenye hii Qur'ani mmeitwa Waislamu nyinyi, ili mtume awe shahidi juu yenu na nyinyi muwe mashahidi kwa wengine. Mashahidi katika nini? Kwa sababu Mungu kishasema inna ad-dina inda Allah al-Islam wa man yabtaghi ghaira al-islam dinan falan yuqbala minhu. Muje mshuhudie kwamba dini ikubalikayo kwa Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa mtaifanyaje shughuli hii kama hamtakuja pamoja nyie kama Waislamu, kila mmoja anajipa jina lake? Nyinyi mmeitwa Waislamu leo, mpaka Waislamu tena watu hautaki, wana majina yao, huyu kajiita kadha, huyu kajiita kadha. Sitaki kuyataja hayo majina kwa sababu sije nikaambiwa napendelea upande fulani au nawaonea watu fulani, lakini majina yajulikana. Tumekatazwa na Mwenyezi Mungu tusiigawe dini hii katika makundi, lakini leo tunajinadi kwa makundi hayo. Imekuwa min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Na Mungu anasisitiza hapo hapo, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Mtume anaambiwa lasta minhum. Na alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, wale ambao wameigawa dini yao wakawa makundi makundi, anaambiwa Mtume lasta minhum, wewe si katika wao. Wa innama amruhum ila Allah, jambo lao hilo la kufarikiana liko kwa Mungu. Sasa wewe jiite utakavyojiita, lakini mtume kishaambiwa wewe si katika hao. Sasa lazima uwe makini, usishabikie haya makundi makundi watu wanaojiita. Shabikia Uislamu, na inawezekana kabisa kabisa kushabikia Uislamu, usishabikie makundi, yawezekana. Katika watu ambao ninawaadmire sana ni mtu marehemu sasa hivi anaitwa Ahmad Deedat. Kapiga kazi kubwa sana ya kuunadi Uislamu kwa wasiokuwa Waislamu, kawaingiza wengi katika Uislamu. Hakujiita jina, dawa yake ni Uislamu tu, akiutetea Uislamu tu. Simple man, hana kilema, hana kilemba, hana juba, hana kashda, hana mharuma. Simple man, siku zote yuko hivyo hivyo. Ahmed Deedat kafanya kazi kubwa sana. Yawezekana tukiondoa kiburi, tukiondoa Ghadhab, tukiondoa husda, tukiondoa tamaa. Hakuwa na kiburi yule mzee. Kikofia chake cheupe siku zote cha Hamza kile, si mnazijua kofia za Hamza? Ndio alikuwa akivaa siku zote, yuko hivyo hivyo na kikoti chake cheusi, yuko hivyo hivyo siku zote. Lakini leo watu watapiga vilemba vya staili staili, mpaka saa nyingine unamuonea gere, maana vilemba wao vinawapendeza watu bana. Wewe mwenyewe unasema hii hapa kuna sasa. Hayo mambo saa nyingine yatakuletea wewe mwenyewe tabu, utapata ile hisia ya kwamba wewe ubora kuliko wengine, utajihangaisha wewe mwenyewe, utafikia, utakwenda mpaka watu watajenga ule ushabiki ule, watajenga kundi lao na watajiita kivyao. Leo saa nyingine si hao mashekhe wanaojiita ni washabiki wa mashekhe ndio wanaojenga makundi na wakajiita hivyo. Na rafiki yangu yuko kwenye tarika fulani, simtaji wala sitaji tarika yake. Tumekaa siku hiyo tunazungumza mimi na yeye, tuko msikitini, nikamwambia kwa nini nyinyi mnajiita jina hili tarika yenu? Anaambia tunajiita tarika yetu hii kwa sababu tunamtukuza shekhe wetu. Jina hili jina la shekhe wetu, kwa hiyo tunamtukuza huyo shekhe wetu, ndio tumejiita jina hili. Kamtizama, anambia haya, shekhe wenu mwamtukuza mpaka mkajiita jina lake badala ya kujiita jina la mtume au jina lile ambalo mmepewa na Mwenyezi Mungu. Yeye shekhe wenu alijiitaje? Maana shekhe wenu kabla hajakuwa shekhe wenu naye alikuwa ni mwanafunzi kwa mashekhe wake. Je, naye aliwatukuza mashekhe wake akajiita jina la mashekhe wake kama mnavyofanya nyie? Sasa ikiwa shekhe wenu hakufanya hivyo, nyie mwapata wapi ujasiri wa kufanya hivyo? Bwana we, niachie kama nilivyo na wewe fata utakavyo. Tukamaliza, nikamwambia asante bwana, mradi ujumbe umeshafika, imetosha. Maana leo majina watu wajitungia, watilka asmaun samaitumuha antum wa abaukum ma ja'ala Allahu biha min sultan. Majina tumajiita yenyi wenyewe, mlivyopanga nyinyi wenyewe na hao watu wenu, Mungu hakujalia hoja katika majina hayo. Mungu akakuiteni nyinyi Waislamu, huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha. Kwa tuache haya majina haya, tuje kama Waislamu. Yuko bwana mmoja Arusha kwa huyu bwana ni wa kabila fulani, silitaji. Yeye na mkewe walikuwa walimu, halafu walikuwa kabla ya hapo si Waislamu, wakaslimu wale, mtu na mkewe wa hilo kabila. Waliposlimu wakafikia kwa dhehebu fulani katika madhehebu yetu, katika hivyo vikundi tunavyojiita, ila mmoja anajifaragua na dhehebu lake, wakaangukia huko, wakafata namna za huko. Halafu baadaye walimu wale wakawa wanasoma soma vitabu, wakaja wakakuta mbona kuna hiki kuna hiki kuna hiki. Siku moja nikakutana na yule mwanaume, sema Mbukuzi, kwa hiyo kumbe huku tulikokuwa huku mbona kuna hivi kuna hivi, hii kama haiingii akilini, mbona huku tunaona kitabu hiki kina hiki kina hivi, sasa hapa Uislamu ni upi? Sema subhanallah. Sasa nikaamba hapa tumeshindwa.
Huyu mtu Muislamu mpya kaja kwenye Uislamu, kakuta huku kuna hivi, kakuta huku kuna kile, hajui sasa which is the right kind of Islam. Tatizo liko kwetu, sio huyu mgeni. Tunalo sisi wenyewe tatizo. Badala ya kwenda ile ambayo ndio njia moja, na hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii ndiyo njia iliyoelezwa na Mwenyezi Mungu, ifuateni. Njia ni moja tu, hakuna nyingine. Inna hadainahu sabil, Mungu anasema tumemwongoza mwanadamu katika njia as-sabil, ay sabilun wahidun ma'rufun, njia moja inayojulikana. Na hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura, ama mtu atakuwa ni mwenye kushukuru afuate njia hiyo aliyoelekezwa na Mwenyezi Mungu, au atakuwa ni mpinzani. Na ile wahadainahu najidaini, tafsiri yake ni nyingine, si hiyo. Najidaini ni natija zinazopatikana katika hapa mtu akishukuru au akikufuru. Inna atadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira, hiyo ni natija moja kwa atakayepinga. Hadainahu najidaini ndizo hizo. Inna al-abrar yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, hiyo ni natija nyingine. Kwa hiyo hadainahu najidain, zile natija mbili kwa aliyeshukuru na kwa aliyekufuru zipo wazi wazi, lakini njia iliyoelekezwa ni moja tu. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, tabi'u sabil wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabil, fuateni ile njia kuu, msichepuke huko kwenye vichochoro. Ndio maneno ya Mungu. Sasa leo kila mmoja achepuka kivyake, kila mmoja achepuka kivyake. Ukenda kwenye dhehebu hili utayakuta mambo ambayo kwenye dhehebu hili ni kufuru. Kenda kwenye dhehebu hili utakuta saa nyingine ni kuja tu sasa hivi bana, wallahi njia iko wazi wazi kabisa kabisa. Katika wale ambao illa man rahima rabbuka, ndio hao ibadur rahman wanaingia. Nenda kaangalie sifa za ibadur rahman. Wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna idha khatabahum aljahiluna qalu salam alladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Mambo yako wazi pale ibadur rahman. Kwa hiyo mambo ya kumfikia Mwenyezi Mungu yako wazi, lakini leo yameingizwa na mambo mpaka tunashindwa sasa hivi kuwa wamoja. Sisi ni wamoja, na uwezekano wa kuwa wamoja upo mkubwa kabisa kabisa. Anayesema haiwezekani mongo. Haitowezekana patakapokuwa na yale mane. Maana hayo mane yamemshinda Azazil kukaa kwenye rehma Mwenyezi Mungu akafukuza, na hayo mane ukiapply yakiwemo kwenye nafsi yako utashindwa kuwa na mwenzako katika dini ya Uislamu. Lazima utataka kugawana naye. Hapa tuko msikitini, yakiingia hayo bwana inshallah Mwenyezi Mungu aepushie mbali. Akiingia hapo bwana, kila mmoja akataka kuonyesha mwamba wake. Aweza kuja mmoja tu hapa akaona imamu asoma sivyo suratul Fatiha, akaja akamvuta kanzu, wewe hujui kuswalisha. Ni kibri ile, kibri kwamba tayari umeshakataa ile juhudi ya mwenzako, kwamba juhudi ya mwenzako na anavyofanya haina maana, na unamdharau kwamba huyu hafai kuwa mbele yako, hafai kuwa imamu. Ni kibri.
Wakamtu nnas, ndio mambo hayo. Ishanitokea mimi hayo msikitini kwetu, na mimi alhamdulillah Mwenyezi Mungu akanipa kifua. Waswahili wana msemo wao, ana kifua cha sidiria ya kaki. Ana uvumilivu wa hali ya juu mno. Basi kuvutwa shati pale, nikarudi nyuma, kapiga hatua tatu, nikarudi nyuma, nikawaambia maamuma, jamani, mimi nishavutwa shati, anaitaka kuswalisha huyu hapa. Sasa amueni nyie kuswali nyuma ya huyu, mimi naondoka. Msikitini kwetu. Bahati nzuri wale watu wote nao wakafuatana nao, wakamwacha yule bwana kwenye mihirabu peke yake. Ndio nawafundisha hivyo. Akitokea safihi mmoja, jeuri mmoja, anamvuta imamu wenu kanzu, rudeni nyuma, mwacheni mihirabu aswali pekee. Hakuna haja ya kushindana, hakuja kuonyeshana musuli. Tupo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hapa. Yeye anayevuruga haki hapa, anamdharau mtu, halafu na nyinyi mnazozana hapa. Inajua nini bana? Siku zote mama wenu ni huyu. Aja mtu tu hapa anavuruga. Mpisheni. Mwanangu Mwaita, akija wetu mpishe mihirabu hiyo. Swali bwana. Maana wapo. Aljununu fununu. Aljununu fununu. Wazimu una fani nyingi, waweza kumuona mtu ana suruali yake vizuri, kumbe hayupo sawa sawa kichwani. Sasa mtu hapana. Kuja siku moja tumekaa kama hivi, tulikuwa na kijidarasa chetu, akaja mzee mmoja anaheshimiwa, akasema maneno pale na nini na nini, mpaka wale na wenzangu wanasema, mzee bwana mjibu. Naambia yule makamu yake mtu mzima, ana makamu ya babangu, mkimjibu mimi nitaonekana namtukana yeye. Acheni. Kapiga makelele mpaka kachoka huyo, kaona kaondoka. Ndivyo hivyo. Wewe akipanda shuka. Na yoyote yule anayejitwika kibri, kibri ni sifa ya Mungu, hakuna anayeweza, ni yeye peke yake. Allahu akbar. Alkibriyau ridai wal azamati izari man nazaani ahadun minhuma uadhibuhu wala ubali. Hadithi Quds. Kiburi sifa ya Mungu, ndiye akbar peke yake. Mtu kujivuna, taka kujionyesha, wewe ukijitweza, Mwenyezi Mungu akamshika mwanadamu katika kamba mbili, ya juu na ya chini. Mwanadamu akijidai kujionyesha, basi Mwenyezi Mungu anamshusha kwa hii kamba ya chini, anamwangusha pwa. Na yule ambaye atakayenyenyekea kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humuinua kwa kamba ile ya juu, akafika mahala ambapo hamkutegemea. Hakuna haja ya kugombania. Anayekuona unafaa sema alhamdulillahi rabbil alamin. Anayekuona hufai tafuta anayefaa. Kuna sisi twafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.